Bana, mambo vipi Tanzania? Leo ndio ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa na mashabiki wa Yanga African Tanzania, kwa sababu Yanga ndo wanakwenda kuchukua ubingwa, na leo inasemekana ndo siku ambayo Yanga wanapaswa kutangaza ushindi wao. Leo bwana, kama unavyoweza kuona hapo, ndio wana Yanga hao wanawasili katika uwanja huu, na uwanja huu wana Yanga bwana wameweza kuweza kuzungumza kwamba yani siku ya leo ni siku ambayo wanapaswa kutangaza ushindi rasmi. Yani leo wamekuja na matokeo. Baadhi ya mashabiki na viongozi wameweza kuzungumza baada ya kuwa wamebananishwa na waandishi wa habari. Wameweza kusema kwamba leo ndio siku ambayo wanapaswa kuwapa mashabiki furaha. Leo ni siku ambayo wanapaswa kuwapa mashabiki burudani. Na kama unavyoweza kuona mashabiki wamefika kwa wengi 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 sana kwa ajili ya kuweza kushuhudia kabumbu ya leo, kwa ajili ya kuweza kushuhudia kabumbu hii hapa na kwenda kuchukua ubingwa. Kama mnavyoona hapa, na hawa ni Dodoma Jiji wameweza kuingia, wamewasili mapema sana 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 ili kwa ajili ya kuweza kupambania na wao nafasi yao, kwa sababu Yanga wanachokijua kwamba wanakwenda kuchukua ubingwa, lakini Dodoma Jiji na wao wanakwenda kutengeneza nafasi yao ambayo kama unavyojua kwamba bado tupo katika mchuano, lakini kila mmoja yupo katika nafasi yake. Twende moja kwa moja uende ukaone mashabiki ambavyo wanavyoweza kufurahia baada ya kuwa wamejaa katika ukumbi huu. Ukumbi unaonekana kwamba una watu wengi sana wamejaa wakiwa na hamu kubwa sana. Yaani mashabiki wana hamu, wanabashasha wanabashasha kwa ajili ya kuweza kushuhudia mechi hii na Yanga African Tanzania wakiweza kuchukua ubingwa. Ndugu yangu, kama nilivyokuambia mwanzo, hawa ni mabingwa. Yanga bwana ni mabingwa. Au ukijaribu kufuatilia michuano ya michezo ambayo imeweza kuchezeka katika klabu zote hizi mbili, yani ukiweza kuangalia matokeo ya Jiji, Dodoma Jiji. Jiji bwana ni klabu ambayo na wao wameweza kuchukua nafasi yao, wameweza kucheza mpira mzuri sana, wana nafasi kubwa sana ya kuweza kuchuana. Kama ulivyoweza kuona katika michuano ambayo imekwisha kupita mbele hapo, umeweza kuona Dodoma Jiji bwana ni wachezaji ambao wako vizuri na wanacheza kwa kutulia, wana nafasi nzuri sana, nafasi nzuri. Na leo bwana wamewahakikishia Yanga kwamba leo wanakuja kuharibu ule ushabiki, ule utamu wa wanayanga, wao wanakuja kuharibu. Mashabiki wakasema ngoja tusubiri na tuje kwa wingi ili tuweze kushuhudia namna mtakavyoweza kuharibu. Kama tumeweza kuvunja ngome takribani zote, tumefika katika ngome au ni baadhi ya mashabiki wa Yanga walikuwa wakiwajibu Jiji kwamba hiyo ni ngome ya biskuti, kwamba ngome ya Dodoma Jiji ni ya biskuti. Sasa bwana, tunakwenda kujionea live leo, tunakwenda kuona live huku Dodoma Jiji wakiwavimbia Yanga na Yanga wakiwavimbia Dodoma Jiji. Ili liko wazi kwamba kwa jinsi Yanga walivyojipanga na wanavyoweza kucheza mpira wao, nadhani wako vizuri na wanakwenda kuikamilisha nafasi yao kwa uhakika.